Ladies and gentlemen, karibu tena katika taarifa zetu katika YouTube channel yetu ya Elly Media bana. Anwani yetu ni ile ile kwa jina la YouTube channel ya Elly Media, ambako ni sisi tuna kazi yetu waga ni ile ile ya kusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kufanya vizuri na kuzidi kutrend mitandaoni. Kwa maana ya mitandao ya kijamii, yani social networks kama unafahamu, kama Instagram, Twitter, YouTube au X, YouTube pamoja na mitandao mingine ya kijamii kama unafahamu bana. Lakini leo upo na Post Data Ruatan ambaye utakuwa nami muda wote huu ambako utapiga story mbili tatu kuhusiana na mastaa mbalimbali na kazi zetu ambazo tumekuandalia leo ni nyingi, japo tuwa machache au kwa ufupi tutaongelea kazi ambayo tumeiandaa leo hususan kwa ajili yako wewe kama mwanafamilia wetu Elly Media au mtazamaji wetu popote ulipo Bongo au nje ya Bongo Tanzania, naamini unatupata vyema kabisa kutoka hapa hapa katika ofisi kuu za Elly Media. Kwa kuanza na taarifa kamili ambazo tumekuandalia leo bana, taarifa kuhusiana na mtu mzima Harmonize au wengine wanapenda kumuita Jeshi Tembo au Konde Boy, kwa jina la Rajabu Abdul, mtu ambaye anazidi kufanya vizuri au kufanya vyema kabisa kama unavyoona kwa mitandao ya kijamii katika mitandao ya Instagram account yake tunaona ni mtu ambaye anakimbiza takriban 10.4 million viewers ambao au many followers ambao anazidi kumfollow au kutazama nini kile anachozidi kufanya au so bana. Lakini pia ni mtu ambaye anazidi kupambana na kutuonesha kwamba yeye ni mtu kutoka 255, lakini mtu ambaye ana kipaji chake au so bana, japo wengi wanafahamu kwamba ni mtu ambaye anazidi kufanya vizuri na anazidi kutoa au kurelease tracks mpya mpya ambazo zinazidi kuhit kama au kutrend kama tunavyoona bana, hata mitandao ya kijamii watu katika clips mbalimbali, challenge mbalimbali au kuangalia kwenye mambo mbalimbali ya kijamii au sio bana. Tunaona aidha kwamba ni Harmonize ni mtu ambaye amezidi kutushawishi kwamba yeye ni mtu ambaye anazidi kuonesha talent yake, yani niseme hivyo, yani ile talent yake anazidi kuionyesha kipasavyo, yani kama inavyotakiwa kwa kurelease ngoma au kufanya kazi mbalimbali na wasanii wengine, kuishi maisha fulani hivi amazing sana au sio bana, kama unavyofahamu. Lakini leo katika moja kwa moja katika mada yetu ya leo ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize ambaye ameongelea hususan juu ya ngoma mpya hii ya Diamond Platnumz ya Komasava Remix ambayo inazidi kufanya vyema hasa katika mitandao ya kijamii kama YouTube na mitandao mingine unayofahamu bana. Hii Komasava Remix ni ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz kutoka Tanzania, umeona Jason Derulo kutoka kutoka kule USA au kama unafahamu bana, pamoja na mtu mzima au mwanadada wanamuita Cherei kutoka kule Afrika Kusini kwa maana ya Southern Africa au South Africa au so bana. Lakini nikwambie kwamba watu watatu wameungana kutengeneza kazi ambayo inazidi kufanya vyema au inazidi kutrendi kama mziki official, kama unavyofahamu kwamba official Komasava Official ambaye imefanya vizuri na imetisha sana, kwa maana kwamba imeenda viral sana kidunia, kwa maana wengi wakawa mfahamu Diamond Platnumz lakini kupitia Komasava, ngoma ya Komasava ambapo alikuwa anatia Kireno na nini Kifaransa na mambo mengine, ambapo amezidi kuonesha kwamba au kutanua wigo wake wa umaarufu mpaka mipaka ya Afrika au sio bana. Lakini kwa taarifa tulionayo ni kwamba tayari wametengeneza remix ambaye iko released out pamoja na video yake tumeona, ambapo tumeona kwamba ni ngoma nzuri ambayo inafanya vizuri kila kukicha kama unavyoona katika mitandao ya kijamii na hasa katika YouTube. Ukiangalia viewers zake anazidi kukimbizana tu kila siku bana. Ngoma imereleasiwa hivi karibuni, lakini kwa sasa tunaona kwamba mtu mzima Harmonize ametupia neno juu ya ile ngoma ambayo ametengeneza na mtu mzima Jason Derulo. Bana, ilikuwa so simple kuonesha kwamba mtu mzima Harmonize ameongelea ile ngoma kwa haraka sana kama unavyofahamu, au wasanii wengine kuongelea ile ngoma kwa haraka sana kama unavyofahamu. Lakini the issue was ni kwamba kwa nini yani tunaona kwamba anamshirikisha mtu mzito kutoka USA ambaye Kitu ambayo yani waga ni nadra sana au mara chache sana kukiona hasa kwa wasanii kutoka Bongo Tanzania hapa hapa 255. Kama unavyofahamu bana, ni kwamba tayari amemshirikisha mtu mzima Jason Derulo, umeona, ambao amefanya remix pamoja na Chelly kutoka South Africa, umeona. Lakini kwa sasa tunaona sasa ni ngoma iko released out au kazi iko released out, na Harmonize amekuja kuongelea hii ngoma kwamba ni ngoma ambayo ni kiukweli au to be, yani kuwa muwazi au yani kwamba ni ngoma ambayo inatisha kinoma, au ameikubali kwa kutia, japo ameweka dukuduku ya kwamba ni maoni ambayo anaweza karelease kupitia mitandao ya kijamii hasa katika Instagram account yake, ambapo amesema kwamba ni ngoma ambayo ni nzuri, ila ni kwa ushauri kwamba ile ngoma ya KOMASAVA Official yani ni kama bado inaifunika remix, lakini wengi kama tunafahamu kwamba remix waga ni ngoma ambayo waga inakuja kufunika official yake, au sio bana? Kwa maana kwamba wanakuja kurelease kitu ambacho kinakuja kucover zile yale madhaifu ya ngoma ambayo ilikuwa ni official, au ndio tunasema kwamba unaongezea juu, yani unaongezea utamu pale, au unachochea kitu ambacho kinazidi kutisha kwa ile ngoma ya mwanzo. Lakini kwa sasa tunaona kwamba bado KOMASAVA watu ni wameipenda kuliko remix yake. Lakini what's special ni kuhusiana na mtu mzima Jason Derulo kuingia katika collab hiyo ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Chelly bana. Harmonize amesema hivyo kupitia mitandao ya kijamii, ambapo wasanii pia wengine wakawa wanazidi kutia neno lao au kizidi comment kwamba ni ngoma ambayo wamefanya vizuri sana, wamefanya vyema. So kama tunavyofahamu kwamba muziki siku zote yani ni kufanya huko unategemea kwamba unategemea mema au wasanii au mashabiki kuipokea. Japo watu wengine walikuwa wanazidi kutupia comment zao kupitia mitandao ya kijamii wakisema kwamba Harmonize bana, mimi nakubaliana na yeye kupitia kwa 100% kwa maana yani jambo ambalo linashangaza kidogo mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa Jason Derulo pamoja na mashabiki wa Chelly. Huenda kule mashabiki wa Jason Derulo wanaweza wakafanya kuonyesha kwamba ni ngoma ambayo imetisha au imekill, lakini kwa upande wa 255 hapa kidogo tuna hii challenge ambayo Harmonize, mtu mzima Harmonize ameizungumzia ngoma hiyo kwa sasa tunavyoona. Bana, wewe kama mwanafamilia yetu na yeye ni kwa chase, I mean nafasi au tuseme muda au tuseme opportunity, priority au kipaumbele, kwa maana ya kwamba na wewe uzidi kutia comment zako kupitia YouTube channel yetu ambako tutaisoma na kuiwusha hewani hapa hapa katika sessions zinazofuata. Bana, tunasema shout out sana kwa wanaozidi kufuatilia na sign out.